Basi jua siku hii ya leo
Basi jua siku hii ya leo
kuwa Bwana Mungu wako
kuwa Bwana Mungu wako
ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako
ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako, ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako.
Kama moto uteketezao.
Anatangulia kama moto uteketezao. Sema amina. Hebu leo uiangalie kwamba ndio siku Bwana anatembea na wewe mbele. Sema amina. Lakini anatangulia na wewe mbele, yeye anatangulia kama moto. Sema amen. Haendi kama mwanadamu, anaenda mbele yako kama nini? Kama moto ufanyao, moto unaoteketeza. Sema amina. Na mimi naomba katika ulimwengu wa roho uianze safari leo leo, uianze safari. Aha, ianze safari ya kuifuata baraka yako. Ianze safari ya kufuata amani yako. Ianze safari ya kufuata baraka yako. Anza safari ya kufuata maisha yako wewe. Anza safari ya kupata mafanikio yako wewe. Yes, sema amen. Sasa ni nini? Kuna maadui, yani kuna watu ambao leo nataka nikwambie, na hii ndio sentensi ya muhimu sana kwako. Sisi kibinadamu kuna watu wametufanyia vitu kwa fitina. Sema amina. Yaani kuna watu wamejipanga kukuharibia mambo yako kwa namna fulani. Sema amen. Na kuna watu tunaogopa. Kuna watu wakisikia bundi ametua juu ya nyumba, usiku huo usingizi haupo. Sema amina. Kuna mtu akimuona mchawi amepita mbele yake, yaani ukamwona mtu amepita. Nakumbuka niliwahi kuwasimulia miaka ya nyuma, sisi tulikuwa tunaogopa wachawi sana. Tunapokuwa tunaambiwa na wazazi kwamba unajua yule fulani ni mchawi, wanapokuambia yule fulani ni mchawi, unaogopa hata kupita kwenye eneo lake. Sema amina. Na hata ukipita mti wa maembe wa kwenye eneo lake au kwenye shamba lake, maembe yake ulikuwa huwezi kuchukua, unaogopa. Yaani wewe unawaza kwamba kila kitu hapa kwake ni hatari. Sema amen. Kita fulani hivi. Yaani tunaomba mpaka huyu mzee leo kinaeleweka. Shadanga lai tuka segai. Galai. Sega. Sauti ya nabii. Ikaalisha kidogo.
Na saa hiyo hiyo ikasikia hamu ya kula.
Saa hiyo hiyo ikasikia hamu ya kula. Ya. Saa hiyo hiyo ikasikia hamu ya kula.
Tulipoomba chakula, saa hiyo hiyo akaanza kutoa mkojo kila kitu.
Akaanza kutoa mkojo na kila kitu. Basi imeisha. Amen. Baada ya hapo,
Na akakubali akasema nipelekweni kwa mtumishi.
hapo ndipo